Naitwa Renatus Bernard, ni afisa kilimo wa bodi ya pamba. Tumekuja hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa lengo la kuonyesha wakulima wetu mbinu mbalimbali tunazotumia katika uzalishaji wa pamba, lengo ikiwa ni kuongeza tija. Katika mambo ambayo tunafundisha hapa, kikubwa tunafundisha kanuni 10 za kilimo bora cha pamba, kwa maana ya kuanzia maandalizi ya shamba, matumizi ya mbolea, kupanda kwa wakati, kupanda kwa nafasi na kwa mistari, lakini kupunguzia miche na kurudishia miche, kudhibiti visumbufu kwa maana ya wadudu na kupalilia, lakini pia kuvuna kwa wakati na mwisho kabisa kukata na kuchoma masalia ya pamba. Sasa hapa wakulima wangu niliokuwa nao hapa, nilikuwa nawafundisha sehemu moja muhimu ya kudhibiti wa visumbufu vya pamba kwa maana ya wadudu. Nikawa naambia kuna wadudu wanaofyonza na wadudu wanaotafuna. Sasa wadudu wanaofyonza mara nyingi wamekuwa hawapewi kipaumbele na wakulima wetu, kwa sababu ni wadudu wanaoonekana kwamba ni wadogo na wana madhara, ila wanachokiangalia kikubwa ni wadudu wale wanaotafuna ambao ni funza. Sasa nikawaambia kwamba wadudu wanaofyonza ndo hatari zaidi, kwa sababu wale wanaharibu majani ambayo ndo injini ya kuzalisha chakula kwenye mmea, na mwisho wa siku tija inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tukawa tunaelimisha namna ya kupulizia hizi dawa, kupuliza dawa, namna ya kuchanganya na upuliziaji wa juu chini. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tunawafundisha hapa ni kuachana na ile kilimo cha mazoea cha kupanda kwa kumwaga mbegu zao. Wapande kwa mistari vizuri, lakini waache na pia nafasi ile tulikuwa tunawafundisha awali ya kupanda sentimita 90 kwa 40, sentimita 90 mstari kwa mstari na sentimita 40 mche kwa mche. Waachane na hiyo, wahamie sasa kupanda sentimita 60 mstari kwa mstari na sentimita 30 mche kwa mche. Maana yetu ilikuwa ni nini? Unapopunguza nafasi ya kupandia, unaongeza idadi ya miche kwenye ekari. Kutoka ile ya awali ambayo ilikuwa ni mimea 22,222 mpaka kwenda kwenye mimea 44,444. Unapoongeza idadi ya miche, umeongeza idadi ya vitumba na uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo kama ulikuwa unategemea kupata kilo 800 kwenye ekari, unaweza ukapandisha uzalishaji kutoka 800 mpaka 2000. Kanuni zingine zikiwa zimefuatwa na kuzingatiwa kiufasaha zaidi. Lakini mbali na kupanda kwa mistari, elimu nyingine toka tunaitoa ni matumizi ya mbolea. Tunawaambia watumie mbolea samadi, mbolea viwandani, lakini pia tukaongeza kwamba tuwape elimu ya kutengeneza mbolea mbadala ambayo inatengenezwa kwa malighafi zinazopatikana kwenye mazingira yao. Hiyo tunaita mbolea hai ambayo tumeanza kuifanyia kazi na imeonyesha matokeo kwa wakulima. Hiyo mbolea ni mbolea ambayo inatengenezwa kwa malighafi kama kinyesi cha ng'ombe ambacho kinapatikana kule mashambani, majivu ambayo pia yanapatikana, lakini unga wa mkaa, chenga za mkaa zile zinapondwa, zinasagwa, unapata unga wa mkaa, na chokaa zinachanganywa kwa pamoja, ukijumlisha na kilo 2 ya DAP, tunachanganya kwa pamoja kwenye pipa la lita 200. Tunapata kile kimiminika ambacho tutakihifadhi kwa siku 14. Siku ya 15 kinakuwa tayari, tunakichuja, tunapata mbolea yetu ambayo tutaenda kuitumia shambani. Na umuhimu wa kutumia ile mbolea, inapatikana kwa bei nafuu, na lakini pia matumizi yake ni rahisi zaidi na inaweza ikatumika ukichanganya na sumu. Kwa hiyo inapunguza gharama zile za kuweza kuweka watu wa kuweka mbolea shambani. Wewe utakachokifanya utakuwa na bomba lako kama hili, unachanganya mbolea yako ya maji kwenye bomba kama hili ndio nalo mgongoni, lakini pia unachanganya na sumu yako ndani, unapulizia kwa pamoja. Na kwenye ekari moja tunatumia lita 6 tu ya ile mbolea yetu. Sasa utajiuliza kwamba tumetengeneza lita 200 kwa gharama ile ndogo, lakini tunatumia lita 6 kwenye ekari kwa mpulizo mmoja. Kwa hiyo mkulima hata kama akipuliza mipulizo zaidi ya 7, bado ile mbolea itamsaidia kwa kipindi chote cha kilimo chake.